Mtamani TV inakuletea Vana Marketing Bonanza iliyofanyika kwa hadhi kubwa kwa kuzingatia uwepo wa watoa huduma ya afya, ulinzi wa kutosha na uhamasishaji wa kuendelea kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona, ikiwa imeratibiwa na kamati makini ya Vana Marketing Bonanza wakishirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa wa Bonyokwa.
Naitwa Juma Mlisho, kapteni wa timu ya Bonyokwa Endo Academy. Tumekuja kushiriki katika hili bonanza la Vana Market Bonanza kwa nia ya kuja kuchukua ubingwa hapa na kuchukua mbuzi mapema tu.
Uongo kweli?
Bwana, kwa majina naitwa Naizo, namba 1 hapa Gigi Buffon, kapteni mwenyewe hapa naongea. Kama unavyoona wanangu wa veterani hawa hapa tumejipanga vizuri kabisa katika hii ligi. Na hii bonanza ya Vana Market Bonanza ni ya kwetu sisi. Na sisi tumejiandaa kwa sababu ya kuchukua hii bonanza.
Kisiwani leo tumejipanga kuja kuwazima, kuja kuchukua mbuzi wetu, maana mbuzi ni wa kwetu, tunajulikana kwenye mashindano zetu.
Uongo kweli?
Nipo na timu yangu ya Kijogoo FC. Nipo na wanangu wenyewe, naamini leo tunakuja kuchukua kombe. Kwa jina naitwa Idinho JR, mdogo wake na Fabinho. Wanangu mimi nawaona, wanangu Kabie.
Jina langu naitwa Ali Habibu na timu yangu inaitwa Bonyokwa Jogging. Tumekuja kwenye mashindano ya Bonanza Vana Market. Nia yangu mimi lazima tuchukue kombe, lazima tupambane kwa hadi na uvumba, litimuke vumbi, litimuke tope, lazima tutashinda.
Uongo kweli? Lazima mbuzi achukuliwe.
Mimi kama msemaji wa timu ya Bonyokwa.
Majigambo hayo yamefanya mechi kuwa kali, nikimaanisha upinzani mkubwa kwa timu zote shiriki. Vana Marketing Center ni soko la kisasa lililojengwa kwa lengo la kuleta huduma karibu na wakazi wa kata ya Bonyokwa na maeneo ya karibu. Ni soko lenye mahitaji yote muhimu kwa kutoa huduma zote. Soko lipo mtaa wa Kisiwani karibu na ofisi ya kata ya Bonyokwa, Ilala, Dar es Salaam. Ukihitaji kizimba au fremu ya kufanya biashara, wasiliana nasi kwa namba. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye mshindi alipatikanika kwa njia ya mikwaju ya penalti. Timu ya Bonyokwa Jogging iliibuka mshindi wa kwanza kwa kumbeba beberu mzima mzima.
Lakini kilichokuwepo kwamba bingwa mashindano yetu ni Bonyokwa Jogging.
Wape salamu. Mimi nawapongeza sana, lakini nimesema mnanidai kwa maana mmefanya mambo mazuri, mambo makubwa, na huu ndio wana michezo. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo inatuunganisha. Makofi kwao tafadhali. Leo umeifanya Bonyokwa kuwa na furaha, imetuleta pamoja, tunakwenda kufurahi. Karibu kaka.
Michezo safi!
Safi!
Michezo safi!
Safi!
Vijana moto!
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 Awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu pekee kabisa. Nina furaha isiyokuwa na kifani mno. Kama nilivyosema awali, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya kutupa siku tena ya pekee. Hii siku ya tarehe 11 kwetu imekuwa ni siku ya furaha kwa sababu ya zoezi ambalo lilikuwa mbele yetu. Ninaamini kabisa wanamichezo, viongozi na kamati zimehusika kwa 100% ili kuhakikisha hii bonanza inafanyika kwa upendo, kwa amani na kwa uvumilivu, bila kusahau furaha. Haya yote yamekuwa ni muunganiko wa hii bonanza yetu. Viongozi waliopita, kamisa, ndugu yangu mwenyekiti wa mtaa wa Bonyokwa amezungumza mengi yenye kujenga afya za michezo yetu. Kikubwa tukiacha hizi zawadi, lakini michezo ni afya. Michezo Michezo Kwa hiyo zawadi zinapita, lakini michezo ni afya.
ni afya. ni afya.
Kwa maana hiyo kuna timu nyingi ambazo zimeshiriki, zipo ambazo zimeingia fainali, Zipo ambazo zimeshinda, zipo ambazo zimeishia njiani na zikatokomea, lakini mimi nazishukuru timu zote kwa sababu walitumia muda kufika katika viwanja hivi vya Bonyokwa ili kuhakikisha nao wanashiriki, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mshindi, na mshindi amepatikana ili kuleta tija katika bonanza yetu ya Vana Market. Inawezekana nimeanza kuongea, wengi labda hawajanijua mimi ni nani. Mimi kwa majina naitwa Vana Kasmiri Mwabena, ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Vana Marketing. Vana Marketing ni kampuni inayojihusisha na masuala ya tax consultant. Nikisema tax consultant, sisi ni watu wa kodi, ni mambo ya kodi za tunafanya kukusanya kodi za serikali sehemu mbalimbali. Tuko kisiwani na ndiye mkurugenzi wa soko letu liko kisiwani. Tumeita soko pale ili wananchi waweze kujikwamua na suala la maendeleo kwa maana ujasiriamali. Tumeanza na soko pale ambalo linaweza kuaccommodate watu 150. Pale tuna vizimba, pia tuna frame. Vizimba viko pale, kizimba kimoja ni 30,000 kwa mwezi, kwa maana kwa siku shilingi 1,000. Lakini hicho kizimba kiko pale, unapata huduma ya umeme, huduma ya maji, huduma ya ulinzi. Kwa maana ukishalipa kwa siku shilingi 1,000, bidhaa zako zitalindwa, umeme utawaka pale. Soko linafunguliwa usiku saa 11 na linafungwa saa 3 usiku. Na matarajio yetu ni nini? Kwa badala wananchi wa kata ya Bonyokwa kwenda kufuata mizigo Buguruni, kwenda kufuata mizigo Temeke na Stili na maeneo mengine, magari yote yaje kushusha mizigo pale, ili sasa wale wenye magenge ya mitaani baada ya kwenda Buguruni waje Vana Marketing Center kwa ajili ya kuchukua mizigo pale kwa bei nafuu. Kwa mizigo itatoka mikoani itashusha pale. Baada ya hapo watu mtapata bidhaa fresh kabisa kutoka Vana Marketing Center. Lakini isiwe tu leo. Hili jambo nimelipenda. Lakini japo mwenyekiti natangaza zawadi, lakini nimekuwa na furaha kwa sababu mimi natoka kisiwani na timu ambazo zimechukua ubingwa ni za Bonyokwa. Katika hilo nimefurahi mno. Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu refari, kamisa pamoja na timu kwa ujumla zimeonyesha usawa na haki. Maana wakasema sasa kwa sababu mkurugenzi anatoka kisiwani basi sasa, lakini hiyo haijalishi. Nilitoa majukumu, niliwaamini watu, nikawapa jukumu na wamelifanya kitimilifu na kwa uaminifu ili kuhakikisha mshindi wa kwanza mpaka watatu anaweza kupata zawadi. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini tunatamani next time tuandae pia bonanza la wamama. Maana tunaona sasa hapa tukao baba tu. Next time tuanze bonanza la wamama. Na mama nao tutakaa nao, watatushirikisha wanataka tuwe na bonanza la aina gani.
Malede mpira wa mstari kati.
Kukimbia mbio, kukimbiza kuku na mengineyo yani.
Uongo.
Lakini kwa leo tumeanza na wababa. Kama mwenyekiti na kamisa walivyozungumza kuwa tumepata washindi watatu. Wote ni washindi, lakini wa kwanza tumechukua wa kwanza mpaka watatu. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kama alivyotangaza kwenye perushi yetu atapata beberu. Atapata beberu pamoja na ndevu zake kama alivyosema kiongozi. Lakini mshindi wa pili atapata majogoo mawili ya kienyeji, sio ya kienyeji kabisa. Lakini mshindi wa tatu atapata dela. Ni zawadi. Atapata dela, atapata na kanga mbili, atapata na wigi. Na kama kiongozi wa timu Kamisa alivyoniomba, huu mpira haukuwa kwa ajili ya hao timu ya tatu, lakini niwashukuru wameonyesha uzalendo. Asiyekubali kushindwa si, lakini mshindi wa tatu wamekubali, wameonyesha uzalendo, wamevile mpaka mwisho. Sasa katika hilo tumeona ni busara tutaongezea na mpira pamoja na hizo zawadi zake.
Zawadi zilitolewa kama zilivyoahidiwa Kapteni wa timu ya Bonyokwa Jogging alipata nafasi ya kutoa shukrani kwa mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa Vana Marketing Center Bwana Vana Kasimiri Mwabena.
Kwa jina naitwa Idi Mlagwa, kapteni wa Bonyokwa Jogging. Leo kulikuwa kuna bonanza la Vana Market. Sisi ni washindi wa bonanza hili, tumemchukua mbuzi kama huyu anavyoonekana, lakini kwenye bonanza hili tumejifunza mengi. Najua mchezo ni ajira na mchezo ni furaha. Tumekutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo nimefurahi kwa timu yangu kufika hatua hii, na namshukuru kiongozi wa kutokea vijana changamoto kama hii. Kaona changamoto vijana wanahitaji nini, kesho na kesho kutwa azidi kuendelea kufanya vitu vingine.
Ndugu wana Bonyokwa, wana michezo, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya kushiriki hili bonanza la Vana Market. Nimeshukuru sana kwa wito wenu kuitika hii siku ya leo tarehe 11 katika viwanja vya shule ya msingi Bonyokwa kwa ajili ya bonanza hili la Vana Market. Tumefanya shamla shamla katika bonanza hii. Zimeshiriki timu zaidi ya 6 katika ile bonanza kutoka mitaa mbalimbali ya kata Bonyokwa. Nimeona jitihada zenu na nimeona hali ya michezo mlionayo. Mimi kama mkurugenzi wa Vana Market nimehamasika kwa hili, na ndio maana nimefika mahali nimeamua kutoa hii zawadi kama sehemu ya motisha kwa yale ambayo mmeyafanya. Lakini pia nimejifunza mengi kutokana na hii michezo yenu ya bonanza, kwa kuna watu ambao wamekuwa wameshindwa kwa wavumilivu. Tumeanza toka saa 2 asubuhi mpaka sasa ni saa 11. Kuna timu ambazo zimefika katikati ya bonanza zimeondoka, lakini baadhi ya timu zimeshiriki mpaka mwisho kabisa. Niwashukuru na kuwapongeza. Sambamba na hilo, nimeona kuna changamoto ya uwanja wetu. Ni kweli uwanja wetu kama tunavyoona hapa hauna nyasi, kuna makorongo, una mchanga tu. Pia magoli. Magoli kwa kweli, magoli sio ya kisasa. Magoli ni ya miti, ni ya mbao, lakini ni magoli ambayo sio ya kudumu. Kwa hiyo kwa haya ambayo nimeona kama ni mapungufu, kwa maana ya uwanja, kwa maana ya magoli, kwa maana ya nyavu, kwa maana ya mipira, mimi nachukua kama changamoto ili niende kuyafanyia kazi. Nitaenda kukutana na wakurugenzi wenzangu wa Vana Market kuona ni jinsi gani hizi changamoto ambazo zinawakabili vijana wa michezo ili tuone namna kuzitatua.